Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Tanzania ndiyo siku ambayo Hamissa Mobetto aliweza kupigwa onyo vikali na mashabiki ama wale watu ambao wako Team Kiba. E bana, unaweza ukanifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani SlimDR_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana kama ukidropisha comment yako, kugonga like na kushare video na marafiki zako mbalimbali, bila kusahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana ukifanya hivyo hapo. E bana, Hamissa Mobetto katika ukurasa wake wa Instagram ameonekana akinogewa na wimbo wa Official Alikiba ambao unafahamika kwa jina la Mbio. Wimbo ule pale ulifanya vizuri sana, ambapo uliweza kupelekea mpaka kuanzisha vita ama watu kuongelea wimbo ule pale na kusema kwamba design fulani kama Alikiba anaibiwa views na issue kama zile pale, ama kuna watu wanamfanyia figisu figisu katika views ama katika channel yake ya YouTube. Official Alikiba aliweza kuzungumza na mashabiki zake na akaweza kufunguka na kusema kila kitu kuhusiana na kile kitu ambacho kiliweza kutokea katika wimbo huu hapo. Lakini hiyo sio issue msingi sana. Tunafahamu kwamba Hamissa Mobetto ni mama ambaye ameshawahi kuzaa na DiamondPlutnumz, na DiamondPlutnumz huaga analinganishwa na kufananishwa sana na Alikiba. Sasa watu design fulani kama wanasema Hamissa Mobetto anataka kutumia upande wa pili kuweza kumwadhibu DiamondPlutnumz. Ikumbuke kwamba siku ya mechi kati ya Tanzania na taifa, kati ya Tanzania na maanisha Taifa Stars na Uganda The Crane, Hamissa Mobetto alionekana katika basi la wasanii akimuongelesha Alikiba na kumwambia kwamba aseme yo na ishi kama zile pale. Sasa watu wakampa warning na kumwambia we tuachie mtu wetu, rudi kule ulipotoka na ishu kama zile pale. Sasa Hamissa Mobetto aliweza kupiga warning kali sana na Team Kiba ama mashabiki wa Alikiba kuonekana kama anataka kuleta ukaribu ambao hauna maana, akaambiwa huyo ameoa, sio kama wale uliowazoea. E bana, wewe unachukuliaje hili swala la Hamissa Mobetto kufanya kama anamkubali sana Alikiba kipindi hichi hapa? Je, alikuwa anampenda toka zamani ama ni hivi sasa tu mara baada ya sintofahamu na mambo mengi kuweza kuzuka juu yake na alikuwa baba mtoto wake ambaye ni DiamondPlutnumz? So unalichukuliaje hili swala? Usisite kunifahamisha mimi katika ukurasa wa Instagram ama usisite kunifahamisha mimi katika ukurasa wa comment section. Chini ya video hii hapa kuna sehemu comment section, usisite kutropisha comment yako, utakuwa umetisha kinoma na kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani SlimDR_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana kama ukigonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, na bila kusahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa. E bana, kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter. As I told you before, mimi natumia jina moja tu na sina kitu kingine. Mimi nawapenda kinoma noma. Hadi wakati mwingine tena, mea mauchia yari, bye. Ciao.